Sote tuwafahamishe wawekezaji kwamba tuna taasisi maalum za kushughulikia wawekezaji. Mwekezaji akitoka kwao akienda Kiwengwa akakutana na watu akaamua kuwapa fedha, ajue kwamba serikali haitokuwa na uwezo wa kumsaidia kwa sababu hakufuata taratibu zinazotakiwa. Utaratibu wa mwekezaji akifika Zanzibar aende ZIPA. ZIPA watamuelekeza nini cha kufanya. ZIPA watamtafutia ardhi kupitia pale pale ZIPA. Tuna watu ambao wanaweza kutafuta ardhi kupitia Wizara ya Ardhi. Sasa mtu akifanya mambo kienyeji au hata kumpa ushauri tu kwamba wewe bwana, kama unataka kuanzisha biashara au uwekezaji hapa Zanzibar, basi tumia kampuni ya uwakili fulani yenye reputation ya kuhakikisha kwamba hutolipa kitu ambacho hakipo. Hayo yote hayafanyiki. Sasa anapokuja mtu anakwenda sehemu huko anachukua ardhi, ananunua, analipa watu, jambo hilo haliwezi kukawa ni tatizo la serikali, ni tatizo lake yeye, hakufuata taratibu zinazotakiwa kufuata. Na nyinyi waandishi wa habari tusaidieni. Haya matatizo yako mengi, watu wengi wanatapeliwa fedha zao, ni kwa sababu tu wanaamua kuingia mtaani badala kuingia katika vyombo vilivyowekwa na serikali kuwasaidia wawekezaji. Kampuni zetu hizi za masuala ya sheria ziko ambazo zinajulikana hizi ni kampuni sahihi na kuna kampuni za kitapeli. Sasa mwekezaji aelekezwe apite wapi ili aweze kuweza kupata yale ambayo anayataka. Na kuhusu hili la kwamba watu wameshakamatwa, polisi haijachukua hatua, na kama unavyosema kuna rushwa iliyodaiwa, mimi nitakuwa tayari kupokea majina ya hao wanaohusika, nitakuwa tayari kupata taarifa kamili ili serikali iweze kulifanyia kazi jambo hili, kwa sababu hatuwezi kuruhusu rushwa, lazima tuchukue hatua na njia ya kufikisha kwetu hili zipo, na wewe una privilege zaidi ya kuwaona wasaidizi wangu, nifikishie swala hili, tutachukua hatua.